Wahenga walisema siku za mwizi ni 40, lakini leo tutakwenda kukuambia namna siku ya mwizi ilivyofika hata kabla ya 40. Hadithi hii imeandaliwa na Dizo Mtaasisi na kusoma kwako nami Dizo Click. Hii ni hadithi ambayo ilisimuliwa miaka kadhaa iliyopita na wanakijiji wa pale Iringa, Dar es Salaam, wakati wakisikiliza chakula kilichokuwa kikiandaliwa kwenye jiko la mafiga matatu. Unaambiwa tabia ya wizi ilikuwa imeshamiri mitaa mbalimbali jijini Dar es Salaam pamoja na Tanzania, lakini wengi hawakujua kwamba kuna mnyama nyau au paka ambaye angeweza kusababisha waizi hao kukamatwa. Katika harakati za wana kufanya mambo yao au manuva, kwenye 19 waliingia kwenye kijiji ambacho kilikuwa kina uzio mkubwa, uzio uliotengenezwa kwa matete, ambao ili kuruka ilikuwa ni lazima utumie nguvu kubwa kufika ilipo dhahabu na madini ya Tanzania. Wakati wakipiga hesabu za kuruka na kuweza kuingia ndani ya uzio uliopo kwenye maeneo ya 19, mmoja akawapa mbinu nyepesi na kuambia kwamba inabidi wote tutoe sauti moja inayofanana ile kishindo cha puu. Wazo liliendelea kuhusiana na kishindo cha puu. Wakaambizana kwamba inabidi waseme kikubwa ambacho kipo nyuma yao ni sauti ya ule mlio wa paka, yani waseme nyau nyau. Watu watatu walikuwa wakiruka ule ukuta ili kuyafuata madini ya dhahabu yaliyokuwa yamejificha kwenye kijiji kile katikati ya ngome, chini kabisa ya usawa wa bahari kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Wa kwanza aliporuka, kishindo kikubwa kikasikika, puu! Mlinzi akashtuka kutoka usingizini, akauliza, wewe ni nani? Jamaa kwa kujihami akajibu kwa kujiamini kwamba nyau nyau nyau. Mlinzi akaamini kwamba yule ni mnyama paka, akaendelea na mambo mengine. Mtu wa pili aliporuka ule ukuta wa uzio wa matete, kishindo kwa sauti ya pili kikasikika tena, puu! Mlinzi akashtuka, akaikoki bastola vizuri, akashika bastola kwa mikono miwili, akaanza kunyata taratibu, akauliza, nini tena hicho? Jamaa akajibu, nyau nyau nyau. Mlinzi akajua ni yule yule paka anaendelea na makelele yake, akakasirika kwa hasira kubwa, akarudi kwenye mjengo kuendelea kulinda ule uzio wa matete. Kimbembe na kilikuwa kuwa huyu jamaa namba 3 ambaye kwa hasira kubwa aliruka kwenye ule ukuta wa matete na kuibukia kando kando ya ukuta na kudondoka chini. Puu! Sasa hapa mlinzi alishtuka ghafla na kuamua kufuata kwa hasira kali sana kuelekea ulipo upande ule wa nyau walipokuwa akilia. Ndipo alipouliza kwa sauti ya ukali, wewe ni nani? Jamaa akajibu kwa kujiamini, umenisahau? Mimi ni yule nyau nyau nyau. Akakamatwa kwa uzembe wake na kuingizwa kwenye 19 kabla ya 40 kufika. Mlinzi yule akawaambia, tabia ya wizi ni mbaya, tabia ya kuruka ukuta kufuata dhahabu ni mbaya. Fanya kazi yoyote ile ambayo ni halali ili uweze kupata chochote. Ipende nchi yako ya Tanzania, ilinde, uipiganie pia. Amani na upendo ni vitu vya msingi kwa ardhi ya Tanzania, nje ya nchi na ndani ya nchi ya Tanzania. Afrika ya Mashariki na Kati, tunatambua umuhimu wako na upendo wako kwa nchi yako. Ipende nchi yako, ilinde, itunze pia. Amani na upendo daima vitadumu.